Kama kina Joseph, kama kina Yeremia, kama kina Adolf, kama kina Debora, watu hawa kama kina Zainabu, Mungu ndiye anawataka hawa. Mungu ndiye anawataka hawa. Awajaze imani. Kina Bahati awajaze imani. Kina Isaya awajaze imani. Oh Inua mikono yako, kuna nguvu ya Mungu.
My God.
Yeah.
My God.
Inua mikono yako mtoto wa Yesu. Leo ndio siku yako. Utajazwa panja. Utazibwa panja ya imani. Kama imani yako ilikuwa ina panja, leo ndio Mungu anaziba. Uweze kutembea kwa kudunga. Maana tairi isiyo na ambayo haina na panja haiwezi kuleta mbele. Lazima tuzibe panja yako leo. Ili imani yako ijae. Wahudumu, naomba mnisaidie. Saidia, saidia. Saidia, saidia. Naona upako umejaa. Naona Roho Mungu amejaa. Naona Roho Mungu amejaa kwa mamia ya watu. Roho Mungu amejaa kwa mamia ya watu. Tunahudumia watu kugawa. Watu wagonjwa wanapona. Sukari inapona. Presha inapona. HIV inapona. Kansa inapona. Mungu hii amazing. Upako mkubwa. Ayayayayaya. Angalia, upako ni wa ajabu sana. Nitakapoachilia kwa watu ni ajabu sana. Maana Mungu ni moja na anataka kufungua watu wake. Mungu mmoja mwenye watu wengi. Leo shughulikia watu wako, shughulikia watumishi wako, shughulikia watumishi wako. Wana maombi wakumbuke, waimbaji wakumbuke, watumishi wakumbuke, viongozi wa huduma naona maombi wakumbuke. Asha kaa kila sehemu, Asha kaa kila sehemu. Nitahesabu mpaka 7. Ya 7 nitaachilia huo upako. Ya namba 7 utakuja kwa watu, utarambaramba mashetani, utafujafuja ngome za adui. 1, 2. Yes. Yes, Lord. Naona sasa, naona kuna vitu vinatoka kwa watu, uchawi ulilishwa. Mtu yeyote aliye tayari, hawa amejazwa Roho Mtakatifu, hawa hajawahi kujazwa Roho Mtakatifu, nakwambia leo utakamatika. Leo Roho ya Mungu atakujaa tu leo, atakuambukiza imani tu leo. 5. Angalia 7, angalia 7, angalia 7, angalia 7, angalia 7. Haya, haya, haya. Hiyo, kimbia sasa, kimbia sasa, kimbia. Naona hiyo, naona kule mwisho, naona kule mwisho karibu na spika, naona kule mwisho karibu na spika, naona kule katikati, naona upako, baba, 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 baba. Huyu anajaza roho imani, huyu anajaza roho imani. Kimbia, kimbia wahudumu. Pisha, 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 pisha. Spirit of faith, spirit of faith, spirit of faith. Yeah! Yeah! Weka, weka chini, kamata, kamata, kamata. Pa, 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 pa. Weka chini, weka chini. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Kamata kule. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Huyu hapa, huyu hapa. Huyu Mungu anajaza. Huyu Roho Mungu anajaza. Huyu, huyu, huyu. Walete, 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 walete. Kimbia walete. Kimbia walete, leta wamama huko. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Oh. Oh. Gusa maisha yao. Gusa biashara zao. Gusa biashara zao. Naona mikono, naona mikono. Kuna mikono inawasha moto. Inawasha moto. Mtu amefunga biashara yake. Inawasha hiyo moto. Inawasha hiyo moto kwenye mikono. Inawasha hiyo moto kwenye tumbo. Kuna huyo mama anauma tumbo. Inaachilia moto kwenye hiyo tumbo. Simama upande huu. Njoo. Weka madhabahu, gusa madhabahu. Nasikia mtu anauma upande huu. Upande huu. Kimbia, simama. Kimbia, simama.
Anasikia maumivu upande wa kulia. Upande wa kulia kwa ndani kabisa. Simama hapo. Ni wengi. Kimbia. Kwa jina la Yesu. Hai. Toa hiyo. Acha kwa jina la Yesu. Right now, Jesus. Out. Right now, Jesus. Achia. Achia. Hey. Achia. Nasema achia udada. Achia mama. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Okay, tayari umeshapona. Hii tumbo lako inauma mara kwa mara na inazuia hata usipate mimba. Umewahi kupata mimba? Hujawahi kupata mimba eh?
Hapana.
Inazuia hata usipate mimba. Kwa hiyo unakuwa unateseka sana kwa sababu kuna uchawi ambao ulipewa kupitia chai ya rangi. Na huo uchawi ulipokea kwa rafiki yako.
Naomba unisaidie dadi.
Nani alikuwa una relationship naye alikuwa na saluni. Saluni. Alikuwa anasuka.
Dada mmoja.
Sogea hapa. Alikuwa anasuka nani huyo? Ambaye alikuwa una kwa rafiki yake, kama rafiki yako ambaye alikuwa anasuka watu, anasema kusuka watu.
Ndio.
Naona kuna kitu ambacho kimefanyika kwenye tumbo lako kuzuia usione chochote, na inakuwa inakuuma tu, na umetumia madawa, umetumia vitu lakini hakuna.
Ni kweli dadi. Na hela nyingi dadi, mpaka nimekuwa maskini dadi.
Umetumia na hela,
Ndio dadi, nimeenda kila hospitali.
hakuna kitu.
Mpaka leo nimekuja na daftari la hospitali dadi.
Unaonaga siku zako?
Ndio.
Unaona siku zako. Kwa hiyo tumbo linauma.
Ndio dadi. Ndio linaniuma, niliambiwa na infection kwenye kizazi.
Okay. Okay, ngoja. Ngoja. Leo hii ni mwisho.
Yes dad.
No, unataka iweje?
Nataka nipate mtoto.
Unataka upate mtoto. Una mume wako?
Ndio. Ndio dad.
Una mume wako?
Ndio.
Okay.
Nimekuwa nikisumbuliwa na kiuno.
Okay. Leta hiyo maji ya birika. Leta hiyo maji ya birika. Leo nakuombea. Haya maumivu yataisha leo au utasikia tena.
Ndio.
Na utaenda kupata mtoto.
Napokea dadi. Napokea kwa jina la Yesu.
Utaenda kupata mtoto.
Napokea mtoto kwa jina la Yesu.
Utaenda kupata mtoto.
Napokea mtoto kwa jina la Yesu.
Niletee ndizi hapo, ndizi mbivu moja. Ndizi. Niletee. Yaani hautasikia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naiombea hii ndizi iwe ni uponyaji kwa dada kwenye tumbo, lakini pia akapate mtoto kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Hii ndizi iwe na nguvu ya Mungu ya kusababisha uponyaji, ya kusababisha mtoto. Unaamini Mungu? Unaamini eh?
Naamini Mungu.
Leo ndio utapata mtoto, leo ndio umepona.
Namwamini.
Leo!
Napokea leo.
Leo!
Napokea mtoto leo.
Leo! Leo!
Napokea mtoto leo.
Ni leo nakwambia, ni leo.
Napokea leo.
Ni leo nakwambia leo.
Leo sitaumwa tena.
Oh my God.
Sitaumwa tena.
Hata uma tena, hata uma.
Nitapona.
Oh my God. Oi! Oi!
Nilikuwa siwezi kuinama na hiyo.
Huwezi kuinama ilikuwa. Huwezi kuinama.
Kwa hiyo unashangaa. Tunashangaa sasa unainama.
Yesu ameninamisha tena.
Oh. Oh.
Haleluya, namshukuru Mungu.
Oh. Shetani anaweza kusema hujawahi kuonaga wale watu mwingine anaumwa shingo hawezi kufanya hivi. Ni hivi tu. Ukifanya hivi hawezi. Kumbe shetani amefunga tu. Huyu naye amefunga kwa hiyo hawezi kuinama hivi. Ni kutembea tu.
Watu walikuwa wananiambia una watoto wangapi, unaumwa kiuno.
Okay. Ngoja. Ngoja. Hii ndizi imebeba upako wa mtoto wa afya na utakuwa unafanya kila kitu.
Ndio. Napokea.
Kila kitu chako iko sawa.
Naenda kazini.
Kesho utaenda kazini ndio. Kesho utaenda kazini.
Kazini nani? Nilikuwa siwezi kwenda kazini kwa sababu siwezi kukaa hata nusu saa. Mpaka duka langu nataka nifunge kwa sababu sienda muda mrefu na kesho ndo kadi inaisha.
Lakini kesho utaenda.
Ndio.
Utaenda utauza duka. Utapata wateja.
Pokea kwa jina la Yesu.
Utapata wateja. Utapata wateja.
Pokea wateja.
Utapata mtoto. Utapata afya.
Napokea vyote kutoka kwa Mungu.
Yes. Kula hivi. Kula. Kula hapa mbele za Bwana. Kula. Wiki mbili tu ukapime uniletee ya kwamba mimba afya amepona eti hata umwa tena. Shika mwenyewe. Nenda wakati unakula. Can I prophesy? Niangalie. Mungu kwanza ananionyesha kwa habari ya uchumi. Wewe huyu uchumi wake, uchumi wake, uchumi wako. Uchumi wako ni mbaya sana kabisa, umeharibika uchumi wako. Naonyesha uchumi umeharibika. Na kuna watoto ambao ungetamani wasome lakini inakuwa kuna vurugu fulani.
Kweli mtumishi, kweli.
Ni kweli?
Na juzi nimedhulumiwa shilingi 460,000.
Ni okay. Umedhulumiwa.
Ndio.
Okay. Okay. Wewe uchumi unakuwa unang'ang'ana sana kwenye mambo ya maisha uchumi, lakini inakuwa mambo yako hayaendi.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Uko pale pale kila uko pale pale, haujaongezeka. Uchumi. Wewe uchumi, uchumi, mambo yanakuwa magumu.
Ndio baba. Ndio baba. Kabisa baba, kila mara tunadhulumiwa na watu pesa nyingi sana.
Ngoja. Mungu ananionyesha roho fulani ya chuma ulete ambayo iko getini kwako. Hiyo roho inakuwa inasababisha madhara kutokea. Pesa hata kama ukipata inakuwa inapotea, inaingia kwenye magonjwa, inaingia kwenye hali fulani ya watoto. Kama wengine walikuwa wanataka kusoma, wengine mara wameacha, mwingine unajitahidi, lakini ile roho ya chuma ulete inakuwa inachukua pesa zako.
Niombe mtumishi, niombe nabii, niombe.
La baraka furia na mama Jabirika.
Niombe.
Hao. Naona mzee, nakuona ulikuwa mwanajeshi, ulikuwa askari.
Nilikuwa askari.
Askari gani?
Lieutenant, nilikuwa na luteni.
Luteni. Oh my God, ulikuwa askari luteni.
Air Force Ngerengere.
Hoyo. Umewahi kuniambia wewe ni askari? Njoo, njoo. Njoo leta mic hapa.
Nimewahi kuambia.
Njoo mic hapa. Wewe mama, naona kwenye mikono yako kitu ambacho imeandika, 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 imechora, imechora sana. Nikawa naangalia kitu gani haisomeki. Kumbe wachawi wamekoroga koroga kwenye mtaji wako. Na kuna wakati ulikuwa na mtaji mkubwa ukaja ule mtaji ukapotea. Ikaharibika kabisa. Mwanzo ulikuwa na mtaji kabisa wa kutosha.
Ndio.
Ikaharibika, kwa hiyo kaja ukaanza tena, lakini bado ile hali wamekuandikia kwamba hautafanikiwa X X X X.
Ndio, na kudharauliwa.
Na leo nakuondolea hiyo roho mzee. Luteni.
Asante.
Luteni, nakuondolea hiyo shida nyumbani.
Asante nabii.
Naonyeshwa kuna, naona kuna katika ulimwengu wa roho naona mtu fulani ambaye anauza sijui vinyago. Nini vinyago sijui ni vinyago sijui ni vitu gani.
Vinyago ni shemeji yangu yuko Zanzibar.
Ni shemeji yako. Yuko Zanzibar.
Yuko Zanzibar.
Anaitwa Eliakim.
Eliakim.
Kakoria basi.
Ni kweli mtumishi.
Mko huru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Naona mapepo 13. Hao mapepo 13 wako nyumbani. Hao mapepo 13 wamekuja na unatembea nao, saa nyingine wanakuwekea uzio, wanakuzunguka. Na wanakuzunguka ili ukataliwe na usipate kibali. Na ndio waliokutenganisha na mume wako. Sogea, sogea. Waliokutenganisha na mume wako. Nikaona wale majini wamemvaa yule mwanaume, wanamlinda, wanakulinda. Kwa hiyo kuna uadui ambao upo.
Nisaidie dadi.
Naonyeshwa kuna jini fulani ambaye amewahi kwenda, kuna vitu ambavyo amewahi kushika. Vitu gani naona vimetoka Nairobi? Ni nini?
Nilisafiri kwenda Nairobi kuchukua mzigo, ndio.
Umewahi kusafiri kwenda Nairobi? Okay. Ngoja. Naona vitu vimeshika shika vinatoka Nairobi. Nauliza, Roho Mtakatifu akaniambia nilikuwa nimbariki kwa safari hiyo, lakini kuna majini ambaye yalitoka naye na wakaenda, na huo mzigo ulioleta ilikuwa ni hasara. Walichukua watu kwa madeni, kwa madeni ikawa imepotea.
Mpaka sasa hivi upo. Sati sati dadi.
Sasambua. I want to prophesy.
You may prophesy.
I want to prophesy.
You may prophesy.
Oyo, oyo, oyo.
Oyo,
Huyu mtu gani anajua habari ya Nairobi na mzigo hajaenda?
You are a prophet, Daddy.
Naona wamefunga au mapepo, nataka niwaue. Na naona kwenye familia roho ya mizimu inatesa familia yenu.
Ndio baba.
Mapepo yanawatesa sana. Watu wanakuwa kama wamechanganyikiwa.
Ndio, wazazi wangu wote wanaumwa, wazazi wanaumwa, wadogo zangu wote wana shida.
Wote.
Wote na wanaumwa.
Nani mlevi?
Mdogo wangu anaitwa Peter ambaye anafanya fiber body.
Oh my God. Five body.
Ndio.
Five body kwa tosi.
Ndio.
Naona familia wote, wote mnateseka wote, wewe, wale, mama, baba, wote.
Ndio, ndio.
Na ninachofuatilia naona kama miaka 300 nyuma ambayo ndio ilikuwa kuna shida kuanzia miaka 300, watu ambao walikuwa wanashiriki nguvu za giza. Naona mtu ambaye alikuwa na uhusiano ambaye anaishi sehemu ambayo wanasema Marangu. Nikashuka Marangu, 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 Mrema, kwa kina Mrema. Unafahamu Mrema?
Nawasikiaga.
Unawasikia kama Mrema?
Ndio.
Mrema, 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 Mrema.
Go deeper, Daddy.
Baba nisaidie, babangu amelazwa hospitali.
Oye, wote, mama, baba, ndugu, wote. Miaka 300 kama 350 ndio naangalia, nikaangalia kuna watu ambao walikuwa wanaishi upande wa Marangu, alafu nikaona wana uhusiano na ninyi.
Ndio.
Ninyi mnaishi wapi?
Tunaishi Kilema, lakini mdogo wangu kaolewa Marangu.
Kilema. Mdogo wako ndiye ameolewa Marangu.
Ndio, ambaye amevunjika mguu sasa hivi anaumwa. Yuko Majengo.
Naona kule Marangu, yani kuna matakataka ambayo yanatokea, alafu anakuwa yanatoka, yanakuja mpaka yanashambulia familia kwa ujumla, nguvu za kichawi. Mungu ananiambia waondoe hao majini ambaye alitoka na ametupiwa mume wako. Mume wako naye ndio hivyo amechanganyikiwa, anakuwa tu yupo yupo, hataki kuongea.
Ndio, tuna miaka 4 anipigia hata simu, miaka 4.
Nikuombe kwa okay. Leo hii nakuondolea hiyo kitu yote, nabomoa huo uchawi wote, nabomoa majini yote, alafu kapata kuwa huru.
Amina baba. Amina. Amina.
Hey! Mighty name of Jesus. Mizimu, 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 right mizimu, right mizimu, right mizimu, right mizimu, right mizimu, right mizimu. Pa, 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 Achia, achia mama yake, baba yake, ndugu zake, achia Pita, achia dada, achia mume, achia watoto, Leo. Rapapapapa. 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 Rapapapapa.
You are free.